Naweza piga picha.
Yes, tupige.
Ah, sasa hii yenye tunasimama tu hivi, tupige picha.
Ai, mi nikishika watu siku hizi inakuwa ni kesi. Mimi sitaki kushika mtu.
Mi nishike, niko single, nishike.
Hakutakuwa na kesi?
Hapana.
Uko sure?
Kabisa.
Haya, ndio hiyo. Siko sawa. Hakuna mtu atasema oh.
No one.
Haya, sawa.
No one.
Haya. Mimi napenda kushika watu. Pia nikushike. Ndio hiyo. Haya, karibu.
Thank you.
Haya.
Oh, we have a life.
Ah, pia wewe.
Acha nichukue hata simu.
Sawa, karibu.
Oh, na phone.
Yes.
Hata wewe.
Au ashuku.
Okay.
Si utanitumia?
Sawa.
Wacha nipige simu na Jadhot. Nishike hivi.
Oga Adito. Oga Adito.
Chalo nade?
Onge wach.
Karibu.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna amewashangaza wengi, na hii ni baada ya kuonekana kwenye video ambapo alikataa kushika wanadada pale ndiposa aweze kupigwa picha kwa hofu kwamba atasemwa pale, na ikaweza kupelekea huyu mdada ambaye alikataa kupigwa picha kama wamesimama na kusema kwamba yeye akimshika Oga Obinna hamna kesi kwa sababu hana boyfriend. Na for the longest time Oga Obinna amekuwa akijipata matatani, hasa wakati ambapo anaonekana na wanadada in public ama kwenye interview za kwake akionekana akimshika mwanadada hivi, inakuwa mambo yanachemka pale. Na kama of late tuliweza kuona kwamba Oga Obinna aliweza kumshika Queen Keke pale wakati wa interview, na ni kitu ambacho kiliweza kuzuazua na kuleta utata pale, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kuwa makini kutoshika wanadada